ATV, Amani TV DRC.
Wakongomani wapendwa, amjambo. Wa baba, wa mama, vijana wenzangu wa Uvira. Mimi ni kijana wenu Maungano Kihyoka Maki. Kwa jinsi mnavyonitambua na mnavyonifahamu kwa kazi yangu ya siasa ninayoifanya ajili ya ukombozi wa nchi yetu ya Kongo na Uvira kwa upekee. Nimepata swali nyingi sana zinazoniuliza kwa nini mimi Maungano Kihyoka Maki sikutia kandidatire yangu kwa ubunge wa taifa tarafani Uvira. Jibu ni kwamba kisha kuangalia namna gani CENI ya Kadima imeandaa wizi, sisi chama cha ECiDé na President Martin Fayulu Madidi tuliomba ya kwamba kufanyike uchunguzi wa buku la wapiga kura, yaani audit ya fichier electoral. Buku la wapiga kura ni nini? Ni ile buku ambalo linakuwa na majina ya watu wote wenye kukubaliwa kufanya uchaguzi. Lakini kwa mshangao mkubwa sana tukakuta ya kwamba Denis Kadima kwa CENI yake na Felix wameandaa tayari wizi zaidi ya majina milioni 10,000, 10 millions de noms fictifs, watu ambao wameshakufa, sijui watoto ambao watakuja kumupatia Felix na watu wake wa Union Sacrée na kuwafanya washindi kinyume na matakwa ya Wakongomani. Sasa tunaweza kujiuliza, kila Mkongomani anaweza kujiswali, kwa nini Denis Kadima alikataa uchunguzi wa buku la wapiga kura? Kwa nini alikataa audit ya fichier electoral? Ni kwa sababu anajua ya kwamba akifanya audit ya fichier electoral tayari itamuweka wazi, itamuweka uchi, na wizi ambao alikuwa tayari ameandaa utaonekana wazi. Jambo la pili au swali la pili, tunaweza kujiuliza pia, kwa nini hawa wote watenda mabaya, wale walioiba mali ya Wakongomani, waliopora nchi, wale walioshiriki kwa kuua Wakongomani, wafanyabiashara wote na wengine watenda maovu, watenda mabaya, kwa nini wote wameenda kujiadhérer mu chama cha UDPS na vyama vingine vya Union Sacrée? Je, kweli tunaweza tegemea kitu fulani kwao kwa ajili ya kukomboa nchi yetu? Hapana. Si kwa sababu ya kusaidia nchi yetu, hapana. Kwa nini, wapendwa, tutaendelea kumshindikiza Felix ndani ya wizi wake wakati iko anarangua vita vinavyoua Wakongomani, wakati iko na ruhusu watu wanaoiba mali ya Wakongomani, mali ya nchi? Je, inawezekana? Sisi tulisema ya kwamba tunahitaji audit ya fichier electoral kwa sababu tangu wizi wa election wa 2018 kuna mambo mawili au matatu ambayo Felix anasikiliaka haya sana. Felix anasikiaka roho inamuluma sana anaposikia wanaita President Martin Fayulu President élu, na yeye wanamuita kwa Lingala moibi, wanamuita mwizi. Ile kitu inamuuma sana. Ndiyo maana alifanya hii ambayo tunaita kwa Kifaransa lubalisation du processus électoral. Amechukua ndugu zake wote ndiyo amepatia processus électoral. Ikiwa kweli anajiaminia kwamba atachaguliwa na Wakongomani, kwa nini asifanye uchaguzi uwe huru bila kuibia? Kwa sababu anajua kwamba hakuna vitu ambavyo atavifanyia Wakongomani, hana bilan ambayo ataiprésenter kwa Wakongomani. Ndio maana anagangania kwamba apite tena kwa wizi. Lakini nawajulisha ya kwamba sisi wanachama wa ECiDé Kwa jambo la kukomboa Kongo tuko tayari na tunaendelea kusukumana na Kadima kwamba afanye audit ya fichier électoral kusudi uchaguzi ufanyike vizuri nchini mwetu Kongo. Asante.
ATV, Amani TV DRC.